Kuachana na mambo mabaya, tutende mema, tupendeze Mungu. Ndiposa hiyo ndio kujitahidi. Haleluya wote. Ngoya nje yo mwikuluwe neyingasu yobulabu okhutsunwa nende okhufwa shokhwinjira yereranga awo khufwa ye omwami wa ye ndimenyana. Nyumba yangu ya mbinguni ni nzuri, inapendeza. Tujaribu kutenda mema, tutaipata. Ukiwa Mkristo, kuwa na hope katika Ukristo ambao umebeba. Ujue siku moja nikilala sitakuwa nimefanya kazi ya bure. Jua haikunichomea hapa hapa Kibera, sio kunaitwa nini, hukufanya kazi ya bure, lakini utaenda kupata taji. Haleluya wote. Watu wana kazi nyingi za kufanya, lakini wewe kwa sababu ya Ukristo umefanya, umefika mahali hapa Ukristo. So tujaribu, mbingu iko kwa watakatifu ambao watatenda mema. Twende Zaburi 15 hiyo.
Zaburi 15 kuanzia hapo.
Yeah.
Bwana, ni nani atakayekaa katika hema yako?
Haleluya wote. Daudi anauliza, Bwana, ni nani atakaye katika hema yako? Sisi ni Wakristo ambao tumekuja patakatifu pa Mungu na tunaulizwa, ni nani atakaye katika hema ya Bwana? Ni nani ambaye atakaa katika hema ya Bwana? Jiulize swali. Tuko kama Wakristo, tuko katika kanisa. Ni nani katika hii kanisa atakaa katika hema ya Bwana? Haleluya wote. Ni yule mtu ambaye anajaribu kila Jumapili, anajua ni siku ya Sabato, aende kanisani. Mahali Wakristo wengine wanapoenda kufanya ushirika, anaenda pale. Huyo ndio mtu ambaye anastahili kukaa katika hema ya Bwana. Ukifika pale utapata masharti ya ile hema. Haleluya wote. Twende.
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Nani atafanya maskani katika kilima kitakatifu? Ni hawa jamaa. Hao ndio wanakaa katika kilima kitakatifu bwali. Ni kina nani? So inaongelea ni nani atakaa katika hema na ni nani watafanya maskani katika madhabahu. Haleluya wote. So kila mtu ana jukumu.
Haleluya.
Omuyinziri nende omusanji. Haleluya wote.
Ni mtu aendaye kwa
Tuko na jukumu. Tuendelee.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu na kutenda haki,
ukamilifu, mtu aendaye kwa ukamilifu kutenda haki,
Sasa hiyo ndio masharti ya kuingia katika hema na kukaa katika kilima. Ni yule mtu ambaye ana ukamilifu na kuenda katika haki.
asiyesingizia.
Bakusubira hata nibakuruma shilingi 200 hauna pachanga ndani, unaenda unaleta na change ambayo ulirudishiwa. Hapana, ukiwa basi zindi tawe. Ni mtu ambaye anakaa katika ukamilifu ndani mwake hana ukora. Huyo ndio mtu anastahili kukaa katika hema ya Bwana. Sasa hiyo ndio masharti ambayo inafaa tutembee ndani kama Wakristo.
Asemaye ukweli kwa ulimi wake,
Haleluya wote.
asemaye kweli kwa moyo wake,
kweli kwa moyo wake,
Anasema ukweli katika moyo wake. Hapana, ndo lilikuba lino ndo lilikuba lichekera wono nyango bwiyangu muri hema ya Yehova Nyasaye. Haleluya wote. Usikuwe katika hema ya Mungu na wewe ndani mwako hausemi mambo ya haki. Wewe ni mtu wa kusingizia. Maandiko inakataa. Mtu ambaye anasema haki ndiye anastahili kukaa katika hema, tena katika kilima. Haleluya wote.
anzia jirani wake,
asiyesingizia kwa ulimi wake,
Hata asingizii katika ulimi, hasemi jambo ambalo hajasikia, anasema jambo ambalo amesikia. Haleluya. Hiyo ndio masharti ya hema. Sasa shika uende nayo katika nyumba leo kama Kristo, ujue Mungu anataka nini kati yangu mimi na wewe. Maliza.
wala hakumtenda mabaya, wala hakumsengenya jirani yake.
jirani wake.
Hakutenda mabaya, hakusengenya jirani yake. Huyo mtu ndiye anafaa kukaa katika kilima cha Bwana, katika hema ya Bwana.
Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa,
Haleluya wote. Wanasema huyo mtu ambaye wanaona hafai, anadharauliwa na watu, lakini mbele za Mungu anafaa sana. Haleluya wote.
Haleluya.
bali waheshimu wamchao Bwana.
Haleluya wote. Wamchao Bwana wanaheshima sana. Nunaona Yehova Nyasaye hata kuproti wamenya ubere na lilikolo bilai omwima mulai, watu wanakuheshimu sana, lakini kama matendo yako ni mabaya, oh, ole wako. Haleluya wote. Lazima tupendeze Bwana na matendo yetu. Twende.
Ingawa ameapa kwa hasara yake, hayabadili maneno yake.
Maji yake
Haleluya wote. Hata kama ameapa kwa hasara, atajitaabisha, atajiumiza kwa ajili ya agano la Mungu.
mpati kupura riba.
Habadilishi maagano yake, bado yako tu ni yale Yesu Kristo alimwachia ya Ukristo, na Ukristo ni matendo mema.
Hakutoa fedha yake apate kula riba.
Haleluya wote. Watu ambao wanakaa katika kilima kitakatifu, shiaru za mang'ondo keke aliyeongo tawe. Kuna watu wengine wakitaka uongozi mpaka wafanye kampeni. Haruze mang'ondo aonga na lombi grupu bandu 10 babona bizo kupa zikura utanipatia. Haleluya wote. Hakutoa rushwa, hakutoa ongo ndiposa apate kukaa katika kilima cha Bwana. Alichaguliwa tu na roho. Watu wakasema huyu anafaa, anatosha na anatosha, ndiposa anaweza fundisha watu maagano. Mirembe cha Kristo Yesu. Bandu banga bakoranga makuba kiraka na babere muri hema Nyasaye.
Hey, wenye wanatumia hongo, maandiko inakataa. Twende.
Au kutoa rushwa amwangamize asiye na hatia.
Haleluya wote. Wengine wako hata katika hema la Mungu lakini wanatoa rushwa, ahakikishe fulani amependwa sana, aangamizwe, ndiposa yeye apate nafasi. Haleluya wote. Haleluya sana. Maandiko leo inakuambia mimi na wewe ambaye unapenda kutoa rushwa katika mikutano ambayo tunakaa ndani, watu wakupenda ama uchaguliwe, wacha hiyo. Hiyo sio nafasi ama sheria ya kukaa katika hema la Bwana. Hiyo sio sheria ya kukaa kilimani kwa Bwana. Haleluya wote. Maandiko leo inazungumzia elibukana balindanga nende balindwanga. Mirembe cha Kristo Yesu. Mirembe cho kuiza. Mirembe cho mbasu. Mirembe cho lugendo. Mirembe cha safari. Maliza.
Mtu atendaye mambo hayo hataondolewa milele.
Hataondoshwa milele.
Haleluya wote. Wanasema mtu atendayo hayo mambo mazuri, achukui hongo, hakuli rushwa, ambaye anajua kukaa katika kilima cha Bwana, anajua kukaa katika hema ya Bwana, anafanya ushirika na wengine, hataondolewa milele katika hema ya Mungu. Haleluya wote. Huyo ndio mtu anaweka ahadi, vile mama Rachel aliweka ahadi, akasema nikifa nitazikwa mahali fulani. Hili ni kanisa langu, nimepea watu manyumba, watu wamebarikiwa kupitia kwangu, wengine ni maajiri kazi. Anasema akifa hataondolewa milele. Haleluya wote. Haleluya sana. Roho Mwami amulinde.